E bwana, kwa masikitiko makubwa muda huu, dakika hii tumepokea taarifa ya kusikitisha sana. Hii ni taarifa inayomhusu Mheshimiwa Godbless Lema ambaye alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini kwa kupitia chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. E bwana, na sasa yuko uhamishoni nchini Canada kutokana na kile alichodai kwamba ni kutishiwa maisha na watu wahuni wahuni ambao hawakutaka masuala ya demokrasia. E bwana, Mheshimiwa Godbless Lema ameongea kwa masikitiko makubwa, kwa huzuni kubwa, akielezea ni kwa nini viongozi wa Afrika akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa William Ruto walihitajika si tu kupandishwa kwenye libasi lile kule Uingereza, bali pia walitakiwa wapewe wali kwenye sinia wale pamoja, kwa kuonesha dharau kwamba ni viongozi wanaohitajika kuzomewa, kudharauliwa na kubaguliwa inavyotakiwa, kwa sababu wameshindwa kuinua mtu mweusi, wameshindwa kufanya dunia ione mtu mweusi ana thamani kutokana na jinsi walivyoangusha nchi za Afrika, kutokana na utawala mbovu usiovutia, kutokana na matendo ya kiovu, kwani wao wenyewe ni wezi wa kura na ni watu ambao hawastahili heshima yoyote mbele ya dunia. E bwana, tumsikilize Mheshimiwa Godbless Lema, lakini mimi hapa nilipo machozi yananilengalenga, ninahuzunika sana. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba na wewe utalia machozi kabisa, kwa hiyo uwe na leso mkononi. Lakini kama una maradhi ya moyo, e bwana, ugonjwa wa moyo, uwe na mtu pembeni akupepee kama utazimia, kwa sababu unaweza ukajikuta umekufa moja kwa moja na kuingia jahannam, kwa sababu najua kutokana na matatizo ya maisha ni vigumu ukuta unatenda mema ya kutosha kukuingiza mbinguni. E bwana, nivuta nikuvute.
Pizza ama mungewapa wali kabisa kwenye sinia. Ramaphosa na Ruto akae pale na Samia wale kwenye sinia, ama wagawie pizza, wanastahili kwa sababu viongozi wa Afrika wastahili heshima, na wamefanya white supremacy imekuwa kubwa sana kwa sababu wameprove beyond reasonable doubt kwamba wao ni boys and girls, na white supremacy ingeweza kuuawa na dunia ikawa normal kama show our brain power. Sasa nikasema una kila kitu, una ardhi, una population. Leo Afrika ikiwa United States of Africa itakuwa third ama second kwa population duniani, lakini East African Community peke yake originally ichukua Kenya, Uganda, Congo ambayo imeingia sasa, ukachukua Burundi, ukachukua Rwanda, ukachukua Sudani. Kuna hiyo Swahili market hapo ina watu karibu milioni 280 kwenda 300. Iko close to population ya US. Na katika nchi za northern huku US wanafanya vizuri sana kwenye uchumi, na wanafanya vizuri kwa sababu ya numbers na economy yao wanatengeza system nzuri za uchumi na numbers. Kwa hiyo kabla ya bidhaa yoyote duniani kwenda mahali popote duniani, market yake ya kwanza inakuwa US, kwa sababu watu wana purchasing power, lakini wana numbers angalau sio kubwa sana kama China, lakini kuna purchasing power kubwa sana Marekani. Sasa Afrika Mashariki kuna takriban watu milioni 280. Kuna nchi kama Tanzania, sikia Braus alikuwa anaongea vizuri sana kuhusu economy. Kuna nchi kama ile ya kwetu, unalima kitu chochote kinastawi, yaani una korosho, una kahawa, una pamba, una dhahabu, una tanzanite, una colored gemstone zote, una kopa kule Mpwapwa, una industrial mining zote, iron ore, una limestone, una makaa ya mawe, una mansion, una ndizi, una samaki na maziwa makubwa, una bahari, una mikoa mitano ama sita mikubwa inaingia baharini, una maziwa kila kanda ya mkoa, eh? Una everything, alafu una umaskini tulionao mpaka leo. Tatizo la nchi sio kukosa rasilimali. Switzerland ama Uingereza hawana 10% ya rasilimali zilizoko Tanzania. Nigeria wana rasilimali nyingi na mafuta. Hakuna nchi corrupt kama Nigeria kwa Afrika. Sasa ndio nikasema hawa watu wetu waliokwenda huko, hata ile basi walipendelewa sana, walitakiwa wabebwe kwenye toyo kama zingekuwepo, kwa sababu wametudisappoint na wametufail sana kama bara la Afrika. Kwa ndugu zangu, hapa mkakati kubwa na wa maana sio tu kuchange constitutions, vile vile ni mijadala kama iendelee kila siku kwa ajili ya mindset transformation. It's very crucial. Sasa hebu assume, una assume Leo na bunge 100% wezi, jambazi wa kura kabisa. Mawaziri wote wanatokana na wabunge, kuona mawaziri ambao wametokana na wizi. Kuna rais ambaye ametokana na wizi wa kura, alafu kuna polisi ambao walisimamia wizi wa kura. Yaani polisi wanajua kwamba serikali iliyoko madarakani imekuweko kwa sababu tuliiba kura. Jeshi linajua, usalama wa taifa unajua, mahakama zinajua na zinaendelea kulinda kama unavyoona wabunge 19. Hamuogopi hiyo culture nyie? Unajua tunaongea tu kwenye hizi social platform. Ulishawahi kufikiria kwamba culture hii extension yake ni nini? Kwamba hii tabia hii extension yake ni nini? Yaani kwamba sababu kila tabia inakuwa, sema tabia inaanza kama utando wa buibui wa Spanish wanasema, alafu inaishia kama kuwa kama ugumu wa reli. Sasa nikuulize tu kwamba kwenye nchi tu yenye maadili ya aina hiyo ya viongozi, kwamba polisi anayemsingizia kiongozi wa upinzani kesi, huyo polisi anapewa kusimamia kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai nchini. Hivi mnawaza vizuri? Mnaona hivi mna ama ni mimi nataka kuwa mwehu labda sielewi kabisa kama kwamba polisi waliokuwa wanasimamia operations za Kibiti ndo wanageuka kuwa mabosi eh? Tunao alafu waliokuwa kwenye tume ya uchaguzi, wakurugenzi wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unaibiwa vizuri, wanateuliwa kuwa majaji wa High Court. Jaji anayekataa mapingamizi halali dhidi ya mwenyekiti Mbowe mahakamani kwa sababu ana maelekezo ya dola, anachaguliwa kuwa jaji wa mahakama kuu, anachaguliwa kuwa jaji kiongozi, kuwa kiongozi wa majaji eh? Mnaona hii impunity? Tukiona impunity ya leadership ya Tanzania, tutaanzisha siku moja hapa mjadala wa tukutane New York ama Washington United, ama Washington New York, wa Tanzania kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Denmark, kutoka wherever, na tujihesabu na tutweet ticket kwamba hatutoki hapa mpaka ulimwengu ujue Tanzania kuna shida. This impunity is crazy. Sasa ndio maana tunalalamikia mambo ambayo ni matokeo ya impunity. Yaani unalalamikia mambo ambayo ni matokeo ya impunity. Yaani ni sawasawa, ni sawasawa umezidi alafu ukampa msichana mimba alafu haulaani tukio, ila unataka kumpiga kumchinja mwanamke kwa nini amebeba ujauzito na wewe ni mme wa mtu. Actually tuna kila siku ya Mungu tuna mijadala ambayo ni ya msingi sana, kwa sababu inaamsha fikra. Tunadili na vitu ambavyo ni results ya impunity. I said Tanzania kuna impunity ya the highest order ambayo you can never imagine. Na hii imesababishwa na nini? Mwigulu imesababishwa na nini? Awareness ya wananchi. Waziri anaweza akafanya jambo alafu anawaambia wasikiza, hii guys kama mmemind nenda kule, nenda Burundi. Haya maneno ameyasikia baba yake au mama yake anayasema. It's not easy kuliongelea neno kama hujasikia kwa nani, kwa dadi ya mamu. Nasemaga siku moja bana Abu ama George ama Biudi, ukija nyumbani kwangu hapa kunisalimia, alafu mke wangu Akakumistreat anyhow, jua kwamba mke wangu huwa aniheshimu mimi, kwa sababu mke wangu kama aniheshimu mimi ataheshimu wageni wangu mimi. Sasa unaweza ukawa umeoa mzungu asiwe na maadili yale ya Kiafrika ya kuheshimu wageni Kiafrika, lakini at least kama uko na family yenye tulivu na nidhamu, utajua kabisa kwamba hii nyumba hapa kuna family na kuna family na kuna mtu kuna heshima hapa. Sasa mkiona mnajibiwa ovyo, hawa watu hawa brother, watu wanaiba hela. Tuna taarifa za mabilioni ya fedha wanaibiwa, ndio maana watu wanalalamika hali ni mbaya. Wewe ujiulizi kwa nini wakati wa Magufuli aliharibu kabisa uchumi, lakini huyu mama wanasema ameachia uchumi. Kwa nini kipindi ambacho kinasemekana uchumi umeachiwa watu wanalia sana kuliko kipindi ambacho uchumi ulikuwa wanasema ulikuwa umebanwa? Wezi, watu wanaiba hela. Alisema jamani, kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake. Kuna watu wanakata kamba, wanapiga msosi mpaka kwa neiba. Kuna impunity ambapo I can guarantee you ile nchi itaingia kwenye chaos, itaingia kwenye chaos. Polisi watakuwa overwhelmed na situation na watakosa guts na legitimacy ya kusimama dhidi ya uovu, na hii naiona, na kwa hiyo na wenyewe watakuja kuparticipate kwenye uovu, na ndio maana napinga sana polisi kupewa amri ya kuua wakati kuna mahakama. Wakija kuparticipate katika uovu, watu watakufa sana ile nchi, na watu watachoka. Shooting za polisi zikiwa too much, watu wataanza kurevenge. Sasa sijui itakuwaje. Ukiangalia wale, nilikuwa naangalia, nimetweet picha ya wale vijana wa Panya Road ni 16 17 16 is my first boy, 16 ni nimeangalia watoto leo nikapost ile picha nikasema, Samia, hawa watoto wanahitaji matumaini, sio risasi. Ukiangalia watoto ni wadogo, njaa, wanasema huwa tunakwenda kama 30 tunavamia nyumba moja, tukichukua simu, kuna mtu anachukua hivyo vitu anakwenda kuuza, kesho yake anatuletea hela ya chakula. Na nikatweet leo nikasema these boys and girls wanahitaji matumaini na kazi kwa wazazi wao na wao na chakula na elimu. 16 is my boy. Mimi nimeangalia watoto afu nikawa namwangalia kijana wangu, alafu leo wale watoto katika jamii ambayo haina system ya kuidentify watu wanaomaliza la saba, haina system ya kuidentify watu walioko barabarani. Huku hizi nchi zoendelea unasikiaga kuna ile consumer index prices, sijui kuna bla bla employment nini bla bla bla, wanafahamu. Utasikia Biden ama utamsikia Jerome Powell anasema kazi this time zimeongezeka asilimia kadhaa. Utasikia Central Bank, governor wa Central Bank Canada anasema kumekuwepo na unemployment imeshuka kwa 1%. Systems zinafanya kazi kuanzia kwenye maparastatals, kwenye I mean business, I mean private ownership, I mean banki systems za function, insurance systems za function, kwenye registry, I mean systems ziko intact and that's economy kwamba wanakuambia, ndio unashangaa mbona kila baada ya miezi 3 hao wanatoa ripoti na wanakuambia bana, inflation imeshuka, employment, na rais anaongea kwa confidence, na akiongea uongo watu wanaenda kwenye system wanaona huyu jinga ametudanganya huyu. Sasa where you have the country, kwanza hawana ile consumer price index, hawana system ya kujua nani kazaliwa leo, nani kafa leo, na ndio maana unaona sensa wanatumia mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, kitu ambacho kilitakiwa kifanyike just a blink of an eye with a minimum number of amount of money, kwa sababu mngekuwa na data mngekuwa mnajua watu wamezaliwa ngapi. Uwezi hizi nchi zilizoendelea, mnajua mtu akizaliwa ameingizwa kwenye system, Akitoka passport imegongwa, wanajua kabisa huyu mtoto fulani hayupo nchi hii. Ikifanyika hivi kinajulikana hivi. Sasa una taifa ambalo una mamilioni ya vijana wako barabarani, kwanza hawajulikani kama wamezaliwa. Na ndio maana unaona kuna crisis ya madarasa na madawati kila mwaka. Yaani mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 10, hakuna mwaka tumeacha kujenga madarasa 6 mpaka 10 ukitafuta average. Hadi nikajiuliza, mbona kila mwaka tunajenga madarasa 10 na ni kila kata almost? Kwa nini hakuna system ya kuidentify watu? Sasa kama huna system ya kuidentify watu wasiokuwa na ajira, vijana wametoka university, high school, vijana wametoka O level la saba, ambao wamekata hapa katikati hawajaenda shule ni wengi. Una systems ya, yani mtoto akiwa barabarani hujui kama ustawi wa jamii au function. Kwa hiyo una grupu kubwa. Ndio maana research inasema kwamba idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika sasa hivi inaongezeka like not before kuliko wakati wa Nyerere, japokuwa Nyerere ndio watu walianza kusoma upya, kwa sababu una watoto wengi au wanazaliwa hawasomi na hujui, kwa sababu hata walivyozaliwa hukujua ni mtoto amezaliwa huko ni sijui Mwananyamala, Vingunguti, babako nani? Babako nani? Lema, mamako nani? Maria, mama, babako kwa babangu aliendaga huko Mbeya, alisemaga atarudi. Mimi mama alinionyesha tu picha, hakuna anayemwambia nenda shule. System za serikali kuanzia mtaa, kata, wilaya, jimbo hazina mifumo ya kuangalia kama kuna watoto kweli wanaenda shule, waliofikisha umri wa kwenda shule. Ni tangazo tu, sasa kuanzia mwakani taarifa tunaanza kuandikisha watoto. Nisipomwandikisha no one is following me. Nyie mko huku mnafahamu ama mnafahamu mliosomesha watoto kwenye shule ambazo ni international. Mtoto hajaingia darasani on time, una email